Mmeamua kila AMCOS ichange shilingi 600,000 mpate milioni 3 mfanya kampeni. Mnajua AMCOS ni mali ya nani? AMCOS ni chama cha msingi cha wakulima. Nyie mnaamua fedha yao wakulima iende kwenye kampeni hiyo ni rushwa. Na mmewatumia wale wazee, yule afisa kilimo mstaafu anaitwa Mashanga, sijui Shambai, sijui nani yule, pamoja na mzee Nditi na mzee Ignas, mnawatumia wale, msiwaharibie wazee wale. Mheshimiwa Ndimbo, wewe ndio unakata bingwa, ukaambia uende Kigonsera ukawashawishi wale wakubali halmashauri ikajengwe Mkumbi sijui. Pale tumeshaweka fedha, nyie mnataka muhamishe afu jengo libaki na nani tayari. Sasa simngemuona mwenyekiti wa mkoa hili alilolisema ndio bora zaidi, kwamba kama tunajenga huku basi tufikiriwe na huku kwa sababu ya umbali tupate halmashauri nyingine. Hilo ambalo linazungumzika, nyie mnaanza kutumia fedha za AMCOS. Kamanda TAKUKURU huko, kamanda TAKUKURU, hii ni rushwa. Hebu nenda kwenye chama hiki cha Pilikano, Line, Lugari pamoja na Longo, sio Longo Lengo. Nenda kamata wale watendaji wote, waulize kwa nini wametumia fedha za halmashauri kwenda kuwaonga madiwani wengine ili halmashauri yahame kutoka point A kwenda B. Kwa nini? Kamata hawa na mwendee mzee Vincent huyu. Huyu ndio alikuwa anasimamia kikao hicho chenye maamuzi, atakuambia kila kitu mzee Vincent. Na huyu afisa kilimo mstaafu sasa Shapunga, aitwa Shapunga. Unamfahamu afisa kilimo mstaafu Shapunga? Shapanga. Shapanga. Hao ndio wazee waliotumika kwenye kikao kile, walikuwa kwenye kikao hicho. Yeye mzee Nditi wa huko na mzee Ignas huko. Wapate na wao wahoji. Jua nani alitamka, alitoa maagizo ya kutoa milioni 3 na kila AMCOS zichange 600,000 kwa ajili ya kwenda kutoa rushwa, eti kikao mtakachokaa kesho kutwa, na hicho kikao kisikaliwe hicho, maamuzi ya halmashauri yashafanyika. Mmeshajenga tayari kule. Nyie tunachukua ombi lenu la mwenyekiti. Halmashauri yenu haina katikati, kamanda shughulikia hilo. Ndio, hatuwezi kutumia fedha wananchi kwa ajili ya kuhonga watu, hiyo ni rushwa. Wahoji hao wote watendaji wakuu wa AMCOS hizi, fedha yetu 600,000 lazima wailipe, wairudishe hiyo fedha ya wakulima. Haya mambo ya halmashauri, migogoro ya watumishi na wenye wanasiasa, haya hayahusiki kabisa. Halafu nyewe kwenye kikao chenu mnaanza kumchafua mbunge wetu kwamba mbunge anawaunga mkono nyie, yule wa jimbo na yule viti maalum. Kosa kubwa hilo kumhusisha mbunge. Mbunge ni kutoa huduma kwa wote,